Ambayo ni ya Mtibwa.
Ndio.
Ngapi ngapi? 1-1.
1-1.
Unakumbuka vizuri. Na ya Pamba 1-1. Ambapo Simba waliscore nafikiri kwa Ura, baadaye anascore James Mwashinga bao la foul. Kwa hiyo utaona sare 4 kati ya 6 bado pia ukiziangalia zinatutafsiria uhalisia wa timu kutofunga bao. Ukija kupiga na mechi waliopoteza ambao ni moja peke yake. Walifungwa 2-0 pia hawakufunga bao dhidi ya Azam. Kwa hiyo utaona mechi 5 kati ya 7 ambazo Simba hawakushinda.
Ndio.
Zote 5 kati ya 7 ambao Simba hakuondoka na pointi 3 ni either alisare ama kufungwa. Hakufunga bao. Kwa hiyo leo hii tunazungumza Simba mechi ambazo amekwenda bila ya kufunga bao lolote ni mechi 5. Sasa ni ngumu sana kuchallenge kama ufungi bao. Pointi yoyote utaiwini, especially hizi 3 za ushindi, lazima ufunge bao.
Hakika, hakika, hakika.
Sasa kama mwalimu ambaye anapewa ile kazi, sio nyakati zote, na nimekwambia sio nyakati zote atakuwa tu anatosha. Hata wao kina Mayele na ubora wao, kina John Bocco, kina Kagere, bado walikuwa na partners, ila kuna mmoja,
Ndio. Maanake kuna wakati bwana, mimi leo sijisikii vizuri, kaa hapa Kennedy Musonda. Leo siko vizuri, Mzize Walid, piga shughuli hii.
You understand? Mzize.
Na alikuwa anafanya vizuri by the way.
Brother, hakuna timu duniani itakwenda ikiwa inaamini tu kwenye kuzalisha mabao kwa mtu mmoja. Nakupa fact tu ya haraka bana. Hem, tuwe taratibu. Unaona wale Barca?
Ndio.
Si wana Lewandowski? Si goal machine.
Mashine kweli kweli ile.
Tangu akiwa Lech Poznan.